Yesu asifiwe sana. Tumejifunza asubuhi habari za karama, lakini jioni ya leo nataka tuende tuone neno la Mungu zuri kabisa, habari za mwanamke mmoja kabisa. Amen. Wakati nimeandaa ujumbe siku zingine, lakini wakati nimekaa najiuliza, mara nikaijua na hili neno, nikaambiwa waambie watu wangu kwa habari ya Tabitha. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mwanamke aliyekuwa amejaa matendo mema kwa Mungu. Bwana asifiwe. Tutaenda kujifunza habari za huyu mtu aliyekuwa kule Yafa. Somo lako, somo letu, andika wewe unayeandika, andika. Utakumbukwa kwa lipi katika utumishi wako na katika maisha yako. Amen. Utakumbukwa kwa lipi katika utumishi wako, katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kupoteza muda, karibu mtumishi wa Mungu usome alafu niombe.
Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36. Mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafasiri yake ni Dorkasi, yaani paa.
Ndiyo.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata alipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Na hata mwanadamu ukamweka, ukasema hatoishi kwa mkate, bali ataishi kwa neno lako la uzima. Nalo neno hili liko mbele za watu wako. Wewe Mungu uliyekusudia kubadilisha maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, ninakualika mahali hapa sasa. Uende ukaseme na mama yule, uende ukaseme na baba yule, uende ukaseme na kijana yule, na kupitia neno lako hili ikabadilishe maisha yake na kumfanya kuwa upya katika jina la Yesu, ikienenda kinyume na kila madhabahu za kuzimu hazina nafasi katikati ya kusagusa na kuponya na kuganga, katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumesoma habari za mwanamke huyu Tabitha. Kwa tafsiri yake anaitwa Dorcas. Mwanamke huyu aliyekuwa kule Yafa, Biblia inasema alikuwa amejaa matendo mema na kumcha Mungu, na hata sadaka zake zilipata kibali machoni pa Mungu. Kabisa, mwanamke aliyekuwa mcha Mungu, mwenye kumheshimu Mungu. Biblia inasema ikafika wakati Tabitha akafa. Tabitha alipokufa, kuna mtumishi wa Mungu Petro, amen, alikuwa karibu na kile kijiji alichokuwa Tabitha. Wanafunzi wake Yesu wakamfata, amen, wakamfata Petro kule aliko, wakamwendea baada ya kufa huyu Tabitha. Biblia inasema akaja akamchukua Tabitha, Akampandisha orofani, naye akaomba naye, hatimaye Tabitha akaamka.
Lakini si hivyo tu, wakati Tabitha amekufa, Biblia inasema kulikuwepo na wanawake waliokuwa wajane.
Amen.
Wale wanawake walikuwa wakilia,
ambao wale wanawake alikuwa anawashonea kanzu, alikuwa anawashonea mavazi, alafu anawategemeza, alafu anawasaidia.
Wale wanawake walikuwa wanalia mbele za Mungu wakimwambia, kwa nini umemchukua kabla ya wakati? Huku wakizionyesha zile kanzu zake, huku wakiyaonyesha yale mavazi, wakisema ni nani tena atatushonea, wakisema ni nani tena atatutegemeza. Biblia inasema kilio chao
kikasikika mbele za Mungu. Hebu endelea pale chini tusikie vizuri.
Akafuatana nao.
Ndio.
Walipofika wakampeleka juu orofani.
Ndio.
Wajane wote wakasimama karibu naye, wakilia na kumwonyesha zile kanzu.
Hapo hapo. Kwani mtu mwema mbele za Mungu.
Matendo aliyokuwa anayafanya yaliwafanya wamlilie. Vitu alivyokuwa anavifanya
yaliwafanya watoe machozi.
Mwanamke aliyekuwa akitoa sadaka zake mbele za Mungu na zile sadaka zinapata kibali.
Wale wajane wakaomboleza, wakimlilia kabisa, wakimpigia kelele Mungu, wakisema ni nani atatusaidia tena?
Ni nani atatuokoa tena? Asubuhi tumejifunza habari ya karama, tukaona jinsi karama inavyokuwa ya muhimu katika nyumba ya Mungu mtu anapokuwa nayo. Karama kumbe inaweza ikasababisha wakati mwingine mtu anapokuwa nayo, asipokuwepo hata kanisani
tukamisi uwepo wake,
au vitu fulani visiende sawa.
Amen.
Utumishi wake ukawatoa machozi watu.
Je, wewe unaingia kanisani na kumcha Mungu, kuna nini ulicho nacho wakati mwingine ambacho kitafanya ifikie hatua? Ndio maana kichwa cha somo tukasema utaacha alama gani? Amen.
Utaacha alama gani? Biblia upande mwingine nasema dini iliyo nzuri kuwasaidia yatima na wajane wasiojiweza. Si hivyo tu, bado utumishi wako ni wa thamani mbele za Mungu, ambao unaweza ukamtumikia Mungu akafanya kitu ambacho wakati mwingine, au ukafanya kitu ambacho wakati mwingine watu ikafikia hatua tukakukumbuka. Matendo yako yanajulikana mbele za Mungu. Utumishi wako unajulikana mbele za Mungu.
Utumishi wako si mbele za Mungu tu, hata mbele za wanadamu. Lazima kwa mujibu wa hili andiko, kwa tafsiri ya haraka haraka, lazima utumishi wako uwe ni utumishi ambao ni wa kushawishi na ni msaada kwa watu ambao unaweza kuwasaidia hata ambapo hautakuwepo, tutaukumbuka. Kuna mtu mwingine kwenye Biblia ameliliwa karudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Lazaro na Tabitha. Lakini huyu Tabitha kuna utofauti na Lazaro. Amen. Ninaona utofauti na Tabitha. Sisi kama kanisa lazima tuige kwa huyu mtu. Utumishi wetu uonekane kwa watu. Utumishi wetu uonekane juu ya jamii. Tumesoma asubuhi, Biblia inasema na uwe utumishi wa vielelezo, na tazama usije ukawa kwazo la namna yoyote. Mwanamke huyu alijilinda, hakufanyika kwazo juu ya watu, juu ya watu wote ambao waliokuwa wamemzunguka, juu ya watu wale ambao alikuwa anawahudumia, hakufanyika kwazo la namna yoyote. Ndiyo maana ikafikia hatua wakamlilia, wakatoa machozi mbele zake wakisema, E Mungu, tunaomba umrudishe. Utumishi wa wengi umekuwa ni wa majuto kwa watu, si wanakwaya, amen, si nani. Tumeachaniza, tumeona ni vitu vya kawaida. Tunakutana na wazee huko mitaani, wako wagonjwa huko mahospitalini hawajiwezi. Ziko kazi za Mungu mahali hapa za kutosha. Ndiyo maana nikakwambia utaacha alama gani katika nyumba ya Mungu? Ukiwa mahali hapo utaacha alama gani ambayo ikitokea leo, kesho na kesho kutwa wewe haupo, tutasema fulani alifanya kitu fulani. Jichunguze ndani ya moyo wako, alafu uangalie na spidi ya utumishi ulionayo na matendo yako vile unavyoyatenda ukiwa nyumbani mwa Mungu, ukiwa mtu unayeitwa umeokoka, ukiwa mtu ambaye unaitwa ni mtakatifu na unaelekea mbinguni. Tunapowasoma mitume na manabii walifanya vyema, ndiyo maana leo tunatoa mifano kwao. Mwalimu mmoja akauliza, ukifa leo au ukiambiwa uandike kitabu cha historia ya maisha yako au uandike vile vitu vizuri, utaandika nini? Utaweka nini? Una matendo mema, si aliyeokoka tu. Ukiwepo hapa duniani, kusudi lililokuleta ni kumtumikia Mungu, ni kuwajali yatima, ni kuwajali wajane, ni kuwajali wasiojiweza, ni kuwajali ambao hawana matumaini, hawajui watakula wapi, watalala wapi. Wako machizi wengi huko mitaani. Hao ndio wanaoweza kudhihirisha matendo yetu. Kazi ya Mungu umeifanyia nini? Mungu anakudai. Watu wamelizika, wanaona vile walivyotumika inatosheka. Matendo yao bado hayajawa dhahiri mbele za Mungu, na matendo yao hayako kwenye mstari mbele za Mungu. Mambo yamebadilika. Tutawapata wapi watu wa namna hii? Wanawake wenye moyo wa namna hiyo, wanawake wanaoweza kutenda matendo mema Bukene ishangae, mpaka watu wa Tabora waseme sehemu fulani kuna mama fulani au kuna baba fulani mwenye matendo mema. Matendo mema ni nini? Labda kuna mtu mwingine akabaki anashangaa. Amen. Matendo mema ni nini? Iko wazi hapa kwenye Biblia. Alikuwa anawajali wale watu, anatoa muda wake kuwasaidia. Moja hilo. Matendo mema, matendo mema ni kujali yatima, sio kutukana. Amen. Matendo mema ni kuifanya kazi ya Mungu pasipo kinyongo, sio kinyongo kinyongo. Amen. Matendo mema, umekutana na mzee hana viatu, suruali ya viraka, msaidie. Umewapita wazee wangapi? Hayo mambo ndiyo yanayokamilisha matendo mema kwa mtu. Iko vitu vingi
Hapa. Tuna watu wangapi wasiojiweza hapa kanisani? Mimi siwafahamu, lakini najua wapo wengine, sababu hapa ili kusanyiko lote hawawezi kukosa wajane. Amen. Hawawezi kukosa wasiojiweza,
hawawezi kukosa. Matendo mema yako mengi, lakini kanisa
Tusema amen.
Kuna wengine wanajaribu kufanya lakini wanashindwa. Kweli pesa ulikuwa nayo ulipomuona yule ambaye hajiwezi, lakini kuna roho ilikukamata ukashindwa kumsaidia. Kweli ulipoenda hospitali ukamkuta mgonjwa aliyelazwa miezi miwili mitatu na ndugu wamemkimbia, ulitamani kumsaidia, lakini shetani akakunong'oneza. Lakini si hivyo tu, wengine wanafikiria matendo mema kuyafanya mpaka awe na kitu kikubwa, au mpaka awe mhubiri mkubwa, au mpaka awe na mali nyingi. Hapana.
Atakayefanya kidogo, atakayefanya kidogo, amen. Atakayefanya kidogo akakifanya vizuri, amen, akakifanya vizuri, basi na kikubwa kitamheshimu. Amen. Basi na kikubwa kitamheshimu. Ukilima padogo ukapatunza, ukapapalilia vizuri, ukapamwagilia vizuri, alafu ikafika muda wa kuvuna kile chakula ukakivuna vizuri, ukakihifadhi vizuri, ukija kulima mwakani unazidishiwa kwa sababu umekiheshimu kidogo. Sema amen katika jina la Yesu.
Lazima kanisa tuwe na alama kama tuliookoka. Kwa nini watu wawepo wasiojiweza huku? Tusigombanie hizi, tuyagombanie matendo mema. Ukiona mtu ana hali ngumu, usimwache hivi hivi, hata kama unafahamiana naye, hata kama zamani alikuwa na pesa, wakati mwingine alikuwa anakusaidia. Mungu angalie hayo, sio hali ya kawaida. Utaacha nini? Maombi yako utaomba maombi gani hata Mungu akusikilize? Mtumishi wa Mungu mwingine Ezekieli, Nabii alipotumwa nyumbani mwake akaambiwa, tengeneza njia zako, maana kifo kipo mlangoni kwako. Biblia inasema aligeuka ukutani akamwambia Bwana, kumbuka yale niliyoyatenda kwako. Akamkumbusha, mimi sijui unayoyafanya, mimi sitambui yale unayoyatenda katika jamii inayokuzunguka. Kama yanaweza kuwa na tija mbele za Mungu, hata ukazungumza mbele za Mungu na akakusikiliza akasema, hakika huyu mtu anastahili. Alikuwa mcha Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, amen. Alikuwa mcha Mungu, sio kama ulivyo. Sema sio kama nilivyo. Amen. Hakupungua sehemu yoyote ile. Alimcha Mungu kikamilifu. Alimcha Mungu kikamilifu.
Naamini hapa wako wacha Mungu. Inua mkono wako juu namna hii.
Hakupungua. Hakujitetea kama unavyojitetea, kama tunavyojitetea leo. Eti naona hapa nimebanana, naona hapa nimetingwa. Hakuangalia hayo. Na shida kubwa inalotesa kanisa, watu wanasikia neno, wakitoka hapa wanazama. Hivyo umejiuliza kwa nini inakuwa hivi? Umeshajiuliza? Nilikuwa naangalia ushuhuda mmoja, akawa anasema wachawi na waganga wa kienyeji wanashughulika na Biblia.